Bana, pengine hii ndio namba 10 bora kwa sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara na hata takwimu zenyewe zinambeba. Namzungumzia nani? Stephane Aziz Ki, the man from Ouagadougou, ambaye kwa sasa yuko safarini akiwa na kikosi chake cha Young Africans wakiwa wanaelekea nchini Afrika ya Kusini wakabili Mamelodi Sundowns, mchezo wa hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, ukiwa ni mchezo wa marudiano na ambao utaamua nani ambaye atafuzu hatua ya nusu finali. Ni kwa nini Stephane Aziz Ki? Ni kuwa kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans Stephane Aziz Ki amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi kwenye NBC Premier League akiwashinda Faisal Salum Feitoto Abdalla wa kikosi cha Azam FC pamoja na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutoka katika kikosi cha Mnyama au kikosi cha Simba Sports Club. Katika mwezi huu Machi, Stephane Aziz Ki alionyesha kiwango kizuri na kuisaidia klabu yake Young Africans kuweza kukusanya alama 9 kwenye michezo minne ambayo Young Africans imeweza kucheza, huku akifunga jumla ya magoli 3 na akihusika katika kutengeneza jumla ya magoli mengine 4. Lakini pia bodi ya ligi imeweza kutoa taarifa kuhusiana na nani kocha bora wa mwezi, na tuzo hiyo imeenda kwa kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC Bruno Ferri ambaye amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Machi, akimshinda kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Mtibwa Sugar au Mtibwa Sugar Bwana Zuberi Katwila. Bwana, tuzo za mwezi Machi ndivyo ambavyo zimeenda hivyo. Mimi nikwambie tu ya kuwa ninao story kuhusiana na Prince Dube, mwana wa mfalme huyu, kama ambavyo niliweza kukuahidi, na story hii itafuata katika video ambayo inafuata. Kwa hiyo wewe mfuatiliaji wa Wolves Sports Media, kama ambavyo nilikuahidi, nitakapopata taarifa zozote kuhusiana na mchezaji huyu na sakata lake na klabu yake ya Azam, basi nitaweza kukuletea na hilo nitakuja kulitimiza muda sio mrefu. Kwa hiyo usiache kusubscribe Wolves Sports Media ili taarifa kama hii ambayo ninakwenda kuitoa usiweze kuikosa. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.